Hii ni Daladala TV na mimi naitwa Saidi Gadson Saidi. Karibu sana nikufahamishe yale ambayo huyafahamu, na hapa ndio sehemu pekee ya kuyafahamu. Na leo nataka nikueleze maajabu yaliyogunduliwa katika sayari ya Mars. Wengi ambao tumesoma kidogo science, tukizungumzia sayari ya Mars pengine tunapata picha ya kile ambacho tumejifunza darasani. Lakini sasa nataka nikujuze kuhusu sayari ya Mars ambayo imekuwa ikiwashangaza, kuwasisimua na kuwavutia binadamu kwa miaka mingi. Maelfu ya miaka iliyopita, binadamu walikuwa wakishangaa sana na kujiuliza nini kinapatikana katika sayari hiyo inayopatikana umbali wa kilomita milioni 54.6 kutoka kwa dunia hii tulionayo, ambapo ukizungumzia maili ni milioni 34. Kutokana na muonekano wake wa rangi nyekundu sawa na ya chuma iliyoshika kutu, binadamu walikuwa wakihusisha na moto au damu. Asili ya jina la Mars linatokana na mungu wa vita wa Warumi. Kutokana na ufanisi wa kisayansi, binadamu kwa sasa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kufahamu mengi kuhusu sayari hii. Sayari hii ina mandhari ya kushangaza. Utapata maeneo sawa na ya nyika duniani, maeneo ya jangwa kutokana na upepo mkali, mashimo makubwa yanayotokana na volkano, milima ya volkano na maeneo ya ukubwa sawa na taifa kubwa la Luxembourg yaliyojaa milima tupu lakini na machuguu ya mchanga. Haya yote yanapatikana huko katika sayari ya Mars. Ni eneo ambalo huwa hakuna mvua kamwe, hakuwezekani kuwa na mvua kabisa katika sayari hiyo ya Mars. Katika sayari ya Mars, ukiangalia wakati sawa wa sayari ya Mars na kutua kwa jua huku duniani, anga hujaa rangi ya bluu, dunia huonekana tu kama nukta na miongoni mwa nyota angani. Ni mandhari ya kupendeza sana, hasa kwa wanaopenda utalii, ikizingatiwa kwamba hakuna binadamu ambaye alishawahi kutalii katika sayari hii ya Mars. Hivyo atakayefika huko atakuwa ni binadamu wa kwanza. Lakini kwa karne nyingi imekuwa ndoto tu, lakini inakaribia kutimia iwapo mambo yote yatakwenda sawa, ambapo mjasiriamali mmiliki wa SpaceX Elon Musk anapanga kutumia kundi la kwanza la watalii kwenye sayari hiyo kufikia mwaka 2022. Hayo ni mambo ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusu sayari hii ya Mars, na mimi hapa nitaendelea kukujuza kile ambacho kimejificha katika sayari hii. Kikubwa ni wewe tu kuendelea kubaki nasi na kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Saidi Gadson Saidi, na hii ni Daladala TV.